Hello, habari zenu Naturalista, mnaendeleaje? Okay, basi natumaini wote hamjambo, mnaendelea vizuri na shughuli zenu za kila siku na msijali, mambo yote yatakuwa sawa. Okay, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, mimi hapa naitwa Grace. Chaneli hii inahusika na urembo, urembo ambao ni asili kabisa kuanzia nywele yetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Okay, kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni, naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Karibuni sana. Okay, basi kama mnavyofahamu chaneli hii inahusika na urembo asili, lakini msijali, watu wa nywele za dawa pia nawapenda sana. Unajua siku zote kwenye maisha kuna uchaguzi. Unaweza ukachagua nywele asili au nywele ya dawa, ukachagua kufanya hiki au hiki. Kwa hiyo hayo pia ni machaguo. Mimi nipo pia kwenye kuwasaidia watu wenye nywele za dawa, nywele zao ziweze kukua, zijae, zipendeze vizuri. Okay? Sawa eh? Sasa leo nimekuja kuongea na nyinyi watu wenye nywele za dawa. Hii video ya hivi nadhani nishakutengeneza miaka ya nyuma, lakini leo nimekuja kuwakumbusheni vitu vya muhimu ambavyo maybe hamvifahamu kuhusu nywele zako za dawa, ama kwa wale ambao wanatamani nywele zao za dawa ziendelee kukua, zijae, zipendeze, ule ublauni uweze kuisha, basi naomba utazame video hii mwanzo mpaka mwisho. Okay, nywele ya dawa kama nywele ya dawa ni nywele ambayo cha kwanza kabisa, ngoja niulize swali. Unajua kwa nini nywele ya dawa inakuwa laini na nyepesi kama vile ya kizungu? Niseme hivyo labda uelewe. Kwa nini inakuwa vile ilivyo? Kwa nini? Ni kwa sababu dawa inaenda kuua protein ambazo zipo kwenye nywele yako, okay? Yaani mtu ambaye ameweka dawa, kitu gani ambacho kinafanya hii nywele ngumu hivi kama ya kwangu kipilipili hivi kuweze kuwa kilaini kama kile cha kwenye nywele ya dawa iwe vile? Ni kwa sababu ile dawa ambayo unaenda kuweka kwenye nywele zako inaenda kuua protein, na ndicho kinachotokea kwamba nywele yako inakuwa laini kiasi kile. Au tuseme kwa mfano mtu ambaye ana blow dry sana, una blow dry sana mpaka moshi unatoka, nywele inakuwa laini, inakuwa laini. Yani kuna watu ambao wana blow dry mpaka nywele yao inakuwa vile imewekewa dawa. Okay? Ile zoezi la kufanya blow drying ni zoezi ambalo unakuwa unaua protein kwenye nywele zako, ndio maana nywele zako zinaanza kubadilika taratibu, zinakuwa laini taratibu. Utofauti ni kwamba huyu wa dawa ameweka kemikali nyingi ambayo inafanya ndani ya dakika kama 10 nywele inabadilika inakuwa vile, lakini wewe ambao una blow dry, moto unaua nywele, unaua protein pole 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 pole, hatimaye unavyozidi ku blow dry ndivyo nywele zako zinavyozidi kuwa laini na ndivyo protein zinavyozidi kuharibika. Okay? Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo unaweka dawa, jua kwamba umeua nini? Protini. Kwa sababu umeua protini, kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie ili nywele yako iendelee kukua vizuri na ikue kwenye afya nzuri. Okay? Okay, sawa. Sasa kwa sababu umeua protini, ili nywele yako isiharibike, isikakamae, maana protini ndio inafanya nywele zetu ziweze kuwa imara, ziweze kuwa na afya nzuri, iweze kuwa nzito, iweze kuwa ina shine, iweze kuwa nyeusi. Protini ndio afya ya nywele yako. Lakini kwa sababu umeua protini, maana yake nywele yako itakuwa na survive tu, si ndio eh? Sasa cha msingi cha kuzingatia cha kwanza endapo umeweka dawa ni kurudisha protini ambayo imepotea kwenye nywele yako. Ukifanikiwa kufanya hicho, basi nywele yako itajaa, itarefuka, itashine vizuri. Acha kutamani mtu ambaye ana nywele za asili. Yaani namaanisha kwamba sio za asili natural, no. Mtu ambaye ana asili ya nywele ya kukua kwa haraka. Unakuta mtu ameweka dawa nywele zake zipo huku na wewe unatamani. Hapana. Kama pia una nywele za dawa, hakikisha unatunza nywele yako ili iweze kuwa nzuri, sawa eh? Hakikisha unarudisha ile protini ambayo umepoteza wakati kuweka dawa. Unarudisha ile protini. Kwa sababu umeweka dawa, umeua protini, nywele zako zikawa vile nyepesi, laini, ziko weak. Hakikisha unarudisha protini ili at least ziwe nzito, zijae, zishine, zisiwe za brown na zivutie. Naamini hapo umenielewa. Cha kwanza kabisa ni kurudisha nini? Protini. Napenda kufundisha kurudia mara mbili mbili ili kila mtu aelewe. Samahani kama kuna na kwanza, kwa sababu na comment moja nilionaga inasema unaongea sana. Okay, basi nitajitahidi kusimplify. Hakikisha unaweka protini kwenye nywele zako, sawa eh? Na protini yenyewe ni kama hii hapa, protein treatment ya kwetu. Hii ni protein treatment ambayo ni natural, ni nzuri mno mno. Imetengenezwa kwa vitu vya asili. Inanukia vizuri sana. Imetengenezwa kwa vitu vya asili kama vyote ambavyo kwa pamoja vinaenda kupambania ile protini ambayo imepotea kwenye nywele yako iweze kurudi. Unajua nini ambacho kinatokea baada ya kurudisha protini? Eh? Haitarudi yote kama ile ya asili. Unajua nywele zetu zina protini ya asili, unaweka dawa unaiua hiyo protini ya asili. Kwa hiyo tunairudisha kwa kutumia hizi kemikali, sio kemikali, hizi bidhaa zetu zingine za ambazo tunazitengeneza wenyewe, tunapaka kichwani, kufanya protini iweze kurudi. Okay? Sasa kinachotokea baada ya kuweka protein treatment, maana yake nywele zako kama zilikuwa nyepesi basi zitaanza kujaa, zitakuwa nzito. Kama zilikuwa zinanyofoka nyofoka zinakatika ovyo, basi zitaanza kuimarika, yani zitakuwa zina afya nzuri kiasi kwamba hazinyofoki kwa urahisi, zimekuwa imara kuanzia kwenye mzizi mpaka kwenye ncha. Unaona eh? Okay. Kama zilikuwa za brown basi zitaanza kuwa nyeusi, zitaanza kushine vizuri. Guys, kama una nywele za dawa, hicho ni kitu namba moja cha kuzingatia. Okay, najua utakuwa tamani kuniuliza swali jingine. Je, hiyo protini tunaiwekaje? Au labda tunaiweka mara ngapi kwa mwezi kwa sisi ambao tuna nywele za dawa na hivi na hivi. Okay, basi kama una nywele za dawa basi hakikisha protini ndo kila kitu ambacho upo nacho cha muhimu nyumbani kwako. Sawa eh? Na protini unatakiwa uweke at least kila baada ya wiki 2. Lakini kwa mfano umefanya kuretouch leo, labda leo tuseme kwa mfano tarehe 1 labda mwezi wa 9 umeretouch nywele zako, si ndio? Tarehe 7 mwezi wa 9 baada ya wiki moja au tarehe 8 unaweka protein treatment. Sawa eh? Hakikisha tarehe 7 mwezi wa 9 unaweka protein treatment. Tuseme kwa mfano umetouch leo, baada ya wiki moja unatakiwa uweke protein treatment. Kwa sababu umepoteza protein baada ya wiki moja, wiki moja iliyopita, wiki hii unarudisha protini ambayo ilikuwa imepotea kwenye nywele zako. Baada ya hapo ile hali ya nywele kudhoofika kuwa laini nyepesi, maana hata ukitouch mwenyewe nywele zako unaziona hazisukiki, zinakuwa laini sana. Ile hali sasa isizidi. Unaona, usubiri mpaka nywele zioteane. Baada ya wiki moja unaweka protini, nywele zinaanza kuwa nzito, zinapendeza, zinajaa vizuri. Na baada ya hapo hautosikia nywele kukatika ovyo. Sawa eh? Sawa. Sasa protini pekee haitoshi. Ukishafanya hivyo baada ya wiki moja kuweka protini, unatakiwa uzingatie, utumie mafuta mazuri kwenye nywele yako. Unaona, watu wenye nywele za dawa, tumieni mafuta ya mgando pia. I mean mafuta ya maji pia, msitumie mafuta ya mgando. Sawa eh? Tumieni mafuta ya maji. Kuna mafuta ya maji mazuri sana ambayo yanafaa nywele zetu. Kwa mfano sisi tuna mafuta haya ya Herbal ambayo yanafaa nywele zenu za dawa, ambayo yanafanya nywele zako zisikatike, zijae, ziwe nzito muda wote na zishine. Tumieni mafuta guys, nywele zenu zinahitaji unyevu pia. Sio tu sisi wanawake tunaona tunapulizia, tunamwaga maji mpaka nywele zinatamani kulia. Hapana, nyinyi pia mnahitaji unyevu japo unyevu wenu unatofautiana na sisi. Nyinyi pia mnahitaji conditioner, nywele zenu ziweze kuwekewa conditioner, ziwe laini. Mnahitaji mafuta, mnahitaji shea butter. Kama kawaida shea butter inajaza nywele sana sana sana. Sawa, lakini pia kama una nywele za dawa, usipokata ncha, my dear, utakuwa unafanya kitu kibaya sana sana sana. Kwa sababu kila unapoweka dawa, ncha za mbele zinazidi kuharibika na kuzeeka zaidi. Kwa hiyo unatakiwa at least ukate hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo kama nywele za dawa at least kwa mwaka mmoja, kata ncha yako walau mara mbili kwa mwaka. Kila baada ya miezi 6 walau ukate ncha yako ili nywele zako ziendelee kwenda vizuri. Najaribu kuongelea vitu vingi wakati mmoja. Japo leo nilitaka tu niongelee protein treatment, lakini nimeona nimemaliza mapema kuongelea protein treatment. Kwa hiyo niwakumbushie na vitu vingine. Kitu kingine ni kwamba kwa sababu nywele zako za dawa ni laini nyepesi, unajua hii nywele haitaki kuvutwa ovyo. Ukivuta sana nywele ya dawa kutokana na ulaini wake na wepesi wake, inakuwa ni rahisi kukatika. Kwa hiyo pia kama una nywele za dawa, zingatia kusuka misuko ambayo haitaumiza nywele zako. Unakuta watu wengi sana ambao wana nywele za dawa, nywele zao zimekatika au zimenyofoka nyofoka, zimenyofoka ni zinanyofoka ni na hivi mnachana sana. Ukichana sana unakuta nywele zinadondoka, ni zinadondoka chini chini chini. Hiyo pia inasababishwa na kusuka style ambazo sio rafiki. Mitindo yote ambayo inavuta nywele, inakuta rasta imevuta hivi nywele. Nywele yenyewe tayari ni nyepesi, lazima itoke. Matumizi ya jeli kwenye kusukia yanaharibu nywele za dawa kwa 90% zaidi ya nywele za natural, kwa sababu nywele ya dawa tayari na kemikali ambayo ni dawa yenyewe. Alafu ukute labda unasuka mtu ambaye tuseme style kama knotless ambayo unapaka jeli. Ile knotless, I mean ile jeli inashikilia ile nywele yako kwa mwezi mzima. Nywele haipumui, haifanyi chochote kile, imekaa hivi. Hivi imagine baada ya kufumua ile nywele sasa ndo ina relax. Inakuwa laini, ipo imelegea hivi, si ndio? Baada hapo ndo uanze kuichana chana ufanye nini? Guys, mnaharibu nywele. Mnaharibu nywele. Kama una nywele za dawa, punguza matumizi ya jeli, punguza kusuka staili za kuvuta vuta sana. Sawa eh? Matokeo utayapata. Kuna staili nyingi za kupendeza ambazo hazivutwi sana nywele, nyingi sana, nyingi nyingi nyingi, na utapendeza na nywele zako hazitoharibika kama unavyofikiria. Sawa eh? Okay guys, nawapenda sana, naamini mmejifunza mengi kupitia video hii. Kama una nywele za dawa, zingatia. Cha kwanza, hakikisha una hii protein treatment. Sisi hizi hapa ni za kwetu, tumetengeneza mwenyewe homemade natural kwa 100% na ni nzuri sana kwa kweli.
Ukiwa na hii itakusaidia, lakini pia uzingatie vitu ambavyo nimekwambia. Punguza sana matumizi ya moto, punguza kusuka style za ovyo, especially kutumia jeli ovyo ovyo kwenye nywele zako za dawa, kwa sababu unazidi kuziharibu. Zingatia protini, zingatia unyevu, zingatia kusuka nywele za mikono pia ni nzuri zaidi. Kuna mitindo mingi sana ambayo haiumizi guys, zingatieni hayo yote, mtakuja kunipa marejesho. Lakini yote ya yote, yote hayo mengine ni cha mtoto. Zingatia protein treatment kwa sababu umeua protini, rudisha protini. Baada ya hapo hayo mengine yote yanafuata. Kwa hiyo kama umependa video hii, basi hakikisha pia unamuonesha mwenzio ambaye ana nywele za dawa, naye pia aweze kujifunza kupitia video hii, nywele yake iweze kurudisha afya ambayo imepotea na aendelee kuipenda, asikate tamaa. Sawa eh? Nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Bye. Mpaka siku nyingine.